Swali la kujiuliza, sisi twajua ya kwamba Iblis alayhi laana ikifika usiku wa Ramadhani, kwamba watu wameuona mwezi, Ramadhani imeanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha Ibilisi akachukuliwa akaenda akafungwa mbali sana. Kweli uongo? Tuyajua tuyajui haya? Swali la kujiuliza, haya mambo ya kumwasi asi Mwenyezi Mungu yatoka wapi? Uongo uongo, kudanganya danganya, kutukanana tukanana mchana wa Ramadhani, wanawake kuketi katika vile vilinge vyao au katika yale majiko yao wakitupikia iftari, ikawa stori kubwa wanaoizungumza pale ni msengenyo ala msengenyo, msengenyo juu ya msengenyo, watu wasengenya tu na watu wamefunga. Huyu anayewafanya hawa wasengenye ni nani? Swali la kujiuliza ni hilo. Na hali ya kuwa sisi twajua Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamfunga Ibilisi. Lengo la kumfunga Ibilisi tusipate sababu sisi ya kumkosea yeye Mwenyezi Mungu, tupate ofa ya kusamehewa madhambi. Mwenyezi Mungu mtu hapo ile Ibilisi akamfunga ili wewe mja upate kuwa free katika ibada. Na ndio maana tukaelezwa kwa mfano mwepesi tu, sisi tumeruhusu Ibilisi alayhi laana kuingia katika vichwa vyetu, akatutatiza, akatuzamisha katika maasia, mpaka anapoondoka nafsi zetu zishazoea. Takupa mfano, ukitia chai katika kikombe, sawa, kisha ukatia sukari pale, au iwe untia kahawa au untia chochote wewe na Nescafe sijui nini, chochote utakachotia katika ile chai yako, si utatia kijiko, kisha utafanya nini? Utaikoroga ile chai yako. Swali la kujiuliza, je, ukitoa kile kijiko ile chai nayo husimama kwa kuwa unatoa kijiko? Namna hiyo hiyo tumemwacha Ibilisi ametuingia katika miili yetu, amezitatiza afkari zetu kiasi cha kwamba hata Mwenyezi Mungu akimtoa katika maisha yako, kama namna wewe unavyotoa kile kijiko katika kikombe na chai ikazunguka, ndo namna hiyo ushazoea kufanya madhambi. Ikawa wafanya sema, shetani anidanganya. Shetani gani habibi? Wakati shetani amfungwa.